Unaweza kulewa bila kunywa pombe.
Yap, naam wapendwa watazamaji wa Itara TV online, mara nyingine tena tunakutana kwenye kipindi cha RGT ama Ruzizi Got Talent, na kwenye kipindi hiki leo tena tunakujia naye msanii Mr. Pac. Anakuambia ni msanii ambaye anafanya vyema sana kwenye masuala ya hip hop rap hapa mjini Luvungi. Basi naamini kwamba uendelea kutufollow kila mara kwenye channel YouTube yetu ya Itara TV. Mimi ni Jidikel Kabulo Maestro na kwa naye msanii wako mpendwa sana. Mambo vipi Mr. Pac?
Ah, unyama mwingi kabisa kabisa.
Ni sawa? Siku nyingi sana tuonani, sijui wewe mbona nini kuchukulia muda sana.
Ah, ndo tumekutana tena. Unajua tulikuwa katika maandalizi mengi mengi sana, yani mengi, na imepelekea labda kutengeneza ule ubizi nini.
Yeah.
Yeah.
Na ya basi namna gani mbona nini imeweza pita kwako?
Ah, tunamshukuru aliye juu kwa sababu bado ndo tunayo pumzi ya kwake, anatugea bure, tuna hema nini.
Yes.
Yeah.
Na tunataka tuzungumze tu Mr. Pac, maana tuliambiliwa kwamba uliweza enda shiriki kwenye award ambayo iliandaliwa na Radio Le Messager du Peuple d'Uvira, Show Ndule Award.
Yeah.
Vipi katika matokeo ya hiyo award ilikuwa vipi kwako?
Ah, ngoja nimshukuru Mungu kwa sababu tumetoka huku katika mtangamano wa Itara Luvungi, tumekwenda kurepresent muziki wetu mu niveau territoriale.
Yes.
Nachomshukuru Mungu ni kwamba watu ambao walishiriki hapo yani watu ambao wametokea huku afu wamepatikana Uvira hawajaangushwa sana na mimi, wamependa matokeo, japokuwa kivyangu mimi namba ambayo nimeipata hapo nimeona haijanifanana kabisa, but watu wamepokea vyema kabisa.
Yeah.
Ila kivyangu mimi sijawahi kupambania namba 2, namba 3, no.
Okay.
Kwa sababu nimeipata namba 3 hapo, nimekuwa kama rapa watatu katika territoire. Watu wamefurahi sana na hicho kitendo kwa sababu nimekuwa kwa watu, ngoja niseme hivyo.
Yeah.
Yapo, na hawakutegemea hizo namba, but ndo mambo yakawa yanakwenda hivyo.
Yapo watazamaji, kwanza ni hongera sana kwako Mr. Pac, sababu sio rahisi utokee mterritoire alafu upambane na wasanii ambao wanafaa hapo mjini Uvira hapo.
Yeah.
Unajua kuna King Knife, kuna wengine wakali, ila ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu umepata nafasi ya tatu, japo labda siku nyingine utajitahidi kupanda, na sababu ni vizuri kwanza umewakilisha territoire d'Uvira na kwa hususan kwa upekee mchangamano wa Itara Luvungi.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Yeah.
Na vipi kwanza matayarisho ya hiyo award ilikuwaje?
Matayarisho yalikuwa konki. Ngoja nimshukuru manaja Benzema ambaye amefanyikisha kwa namna fulani mimi kuwepo huko kwenye hiyo awards, na nishukuru mashabiki wangu ambao pia nao wameshiriki kwa upande mkubwa mimi kuwepo pale, kwa sababu halikuwa jambo rahisi kama vile tunajua wasanii kutoka huku katika huu mtangamano ama hii plane niseme katika kwenda Uvira, inakuwaga wasanii wengi wanakuwaga wanarudi nyuma sana katika hilo jambo, labda kwa kujiogopa, kwa kuogopa, je, nitatoboa huko kwa watu.
Yes. Ya kwenda Uvira. Yes.
But kuna kitu ambacho kama niseme itilafu ambayo ilitafutaga kunitokea kuvee ya kwenda huko. Wakati nilikuwa nimeshajiandaa kabisa, manager amesha nitayarisha, but mwanangu, hii ndo cheni utapeleka, hii ndo kiatu utavaa, sijui haya ndo mavazi utayapeleka.
Yes.
Akawa ameyahifadhi na kuyaweka nyumbani kwake. Siku ya kwenda mimi nichukue mzigo afu nikaende huko niende nikasababishe. But ilikuwa ni siku ya 4 ndo
Ungefika Uvira.
ningefikaga Uvira.
Yes.
Siku ya 3 ya kuamkia siku ya 4 wezi wakaingia nyumbani kwake wakamwiba chochote kile ambacho alikuwa ameandaa kwa sababu yangu, na pesa na mavazi yake pia. Hata pesa ambazo ningetumia kama nauli zikawa zimeyumba sana, zikawa zimekosekana. Hicho kitu kikawa kimenivunja moyo, nikawa muda fulani nasema ngoja basi nisiende tena. Basi ninapotazama dunia tayari inatazama kwamba nitaenda huko, kwa sababu mitandao ilikuwa imeongea sana.
Okay.
Ya, nikiongelea hata Itara TV iliongelea hicho kitu.
Yes.
Sasa nikasema, nikawa naona kwamba ni kitu hakitopendeza, je watanielewa inakuwaje? Basi Huwezi amini nauli iliyotumika mimi kufika tena Uvira, mashabiki wamechangia mazee.
Ya, basi pole kwanza kwa yale ambayo kutukuta, sababu unajua kila kitu kinakuwa na changamoto. Na changamoto ndio ambayo inasaidia watu kuandaa story.
Kabisa.
Na hiyo ndio kitu ambacho unapita uweke kichwani, na labda siku nyingine matayarisho yawe bora zaidi kuliko hii ya kwanza.
Hiyo ni kweli. Yeah. Bila shaka.
Watazamaji, ni kwamba Mr. Pac msanii wako hapa jijini Luvungi aliweza shiriki kwenye show Ndule Award ambayo iliyoandaliwa na Radio Le Messager du Peuple hapo mjini Uvira, na asifiwe Maulana Rabi, maana ametoka nafasi ya tatu katika warapa bora na amewakilisha tarafa nzima la Uvira, na ni kwamba Luvungi seti watu wajivunie vipaji ambavyo vipo hapo. Na ya vipi, kabla tujamaliza kipindi chetu hiki, na vipi tulisikia kwamba uliweza fanya show pia baada ya hiyo award ulienda fanya show Lubarika, matokeo yalikuwa namna gani?
Kabisa nilikuwa katika sijui niseme double maandalizi, sijui niseme triple maandalizi kwa sababu kisha tulikuwa katika maandalizi ya award na tulikuwa tupo tayari katika maandalizi ya show zangu ambazo nilikuwa naziandaa Lubarika.
Yes. Lubarika, sure.
Yep, show ya Christmas na ya New Year.
Yes.
Yep. Japo hizo changamoto zilipitemo zikawa
Yani kasababisha mind ka yes.
yep, ikacheza kabisa. Haijalishi mwizi tumekuja kumnasa nyuma nini, mambo yamepita. Ila namshukuru Allah kwa sababu naposema kwamba matokeo hayakuwa mazuri nitakuwa mnafiki sana. God amebless, mambo yamekwenda sawa. Yaani pande zote tatu mambo yamekwenda sawa kabisa.
Sana Mr. Pac kwa kutujuza namna gani show ya Christmas ilivyopitikana na show ya mwaka mpya vile vile.
Yeah.
Naamini mafanikio makubwa umepata katika show hiyo.
Tunamshukuru Mungu, yale maokoto hatukatai man.
Yes. Na vipi
Sio makubwa sana ila maokoto ya kukosa nini.
Yes.
Yeah.
Na kipi ambacho unaandalia mashabiki zako mwaka huu wa 2025?
Mwaka huu wa 25, 2025 mambo ni mengi sana, labda kuyataja muda hautoturuhusu.
Yes. Muda utaturuhusu, yes.
Na mimi ni yule mwanaume ambaye sinaga tabia ya kuongea kabla ya tukio.
Ya kupanga mtoto jina bado hajazaliwa.
Yeah, ila tu kama Mungu anatubless, mipango iende kama tunavyoipanga, nadhani mashabiki sitowaangusha. Labda ni waibie kasiri fulani, ni kwamba natayarisha video ya ngoma ambayo nimeitengeneza na King Knife, na video itafanyika Uvira, na hivi katika hizi wiki ambazo tunazielekea hivyo, nitakuwa niko jijini Uvira ili kutengeneza video ya hiyo ngoma inaitwa Survivor.
Ala, kwa kufikia mwisho, neno gani unalo zaidi, neno nzuri? Tayari umeshawaahidi video kali ambayo utafanya na King Knife, nyimbo ambayo nasema Survivor, na neno gani unalo la kuaga shabiki zako media kama na hizi?
Yeah, kabisa. Yeah. Mashabiki zangu, kwanza niwaambie najisifia sana kuwa na wao, kwa sababu toka nilipotoka Uvira kwenye ile awards niliona mashabiki zangu pia wanajisifia kuwa na mimi, sio mashabiki, namaanisha mtangamano mzima, plan nzima ya Ruzizi ilijisifu kuwa na kijana ambaye anajituma kama mimi, kwa sababu sikuwaangusha, kwa sababu nilishaga hapa kuto kuwaangusha, na wao niliona hali ya mashabiki ya kuto kuniangusha, kwa sababu mafanikio yangu huko mengi yamechangia sana kwa kiasi kikubwa kutokana na mashabiki.
Yeah. Mr. Pac, nikushukuru kwa kupokea aliko yetu na kufika mara moja kwenye vyumba vya Itara TV online.
Oh, na mimi naishukuru hii nyumba kubwa sana ya Itara TV Online kuwa inawaza kwa ajili yangu ili kufanya interview kali kama na hizi.
Big up watazamaji, ni kwamba kufikia hapa ndipo tumefikia mwisho kipindi chetu cha RGT ama Ruzizi Got Talent. Big saluti kwa manajeri wote ambao wanaendelea kutufuata kwenye channel YouTube yetu, like, share video hii kwa comment ili kwamba utupatie maoni yako, unamtakia nini msanii Mr. Pac, neno lako ni gani kwake, na support yako bado inahitajika. Like video hii na kushare kwa watu wengine ili kwamba kazi iweze kusonga mbele. Chao, tunawapenda sana.
Joka nani akukande, anaishi na wewe kishingo upande. Wanawake.
E O 3.
Wanawake kwa elewa mpaka uwe umechelewa, wana nguvu za kulevya bila kutumia kileo, hata kuchezesha rumba mpaka kili zinayumba, anadanganya ni mahaba, kumbe anakufanya chizi. Ujione kasa ni deo, vunje mikuki ya dira, upoteze mwelekeo, ugombane na wazazi, utukane na marafiki, na vile ulivyovijenga kwa gharama zaidi ya miaka 100 inatosha sekunde moja kwake vyote kuvivunja. Hawakati wanayaficha makucha, hawahesabu future, tatizo kila kukicha wanakuza ukichaa. Hiyo ndo yao nature ndugu, na usidanganywe kwamba ukiwa na pesa ndo unaheshimiwa na mke. Tatizo hawasomeki, akitaka kukuheshimu heshima anatoa kwa bure, na akitaka kudharau hata ukimupa gari ni kwa bure. Wanamla vijana macharichari na kwa kilo ya sukari, ona huwezi amini, wanalazwa kitandani, we ukiwa safarini unahemea wewe chakula na kula.